Baby mama aka mpango wa kando. Wamama wengi wanalia, wanasema oh, mme wangu ameibwa na baby mama ama mpango wa kando. Lakini nataka tutafakari hii hadithi ya Ibrahimu. Unajua Ibrahim ambaye ni baba wetu wa imani, kuna siku ya kwamba kulikuwa na njaa kwa ile mji ambaye alikuwa ndani, ile nchi ambaye ya kwamba Mungu alikuwa amemwamrisha aende. Na wakati ambapo sasa njaa ilikuwa kule, na akatafakari akajua kule Misri kuna chakula, lakini kuna mfalme ako kule, na huu mfalme nikifika kule nikisema huyu bibi yangu ambaye ni Sara, ya kwamba ni bibi yangu, nitaweza kuuliwa. So Ibrahimu vile tunajua akaambia mke wangu, tunapoenda kule usiseme mimi ni bwana yako, sema mimi ni ndugu yako, so that you save my life. Kwa hivyo walipoenda kule wakasema vile walielewana, ya kwamba kile kilifanyika, walimchukua Sara, mfalme, na kwa ile nyumba ambayo alikuwa ndani kulikuwa na watu pia kule. So mfalme alichukua Sara ili ya kwamba akamfanye kuwa mkewe, ama waweze kuchovya asali pamoja. Lakini cha kushangaza, kwa sababu Ibrahimu kuna siri ambayo alikuwa amefanya ya kwamba wale watu wote pamoja na mfalme walifanywa kuwa mama, ya kwamba hawakuchovya asali yoyote. Na ilipofika asubuhi, Ibrahimu aliitiwa mke wake. So pia na wewe ukifanya hii siri ya kwamba huo mpango wa kando atakuitia mume wako by force by fire. Ibrahimu alijua siri ya kucheza na madhabahu. Wewe uko na Bwana, umeokoka, hata wewe ni leader wa praise and worship, wengine ni watumishi wa Mungu. Tumesikia hata mapasta wanawake wanalia, mume wangu alichukuliwa. Je, huyo mwanaume kuna dhabihu umewahi mtolea kwa madhabahu? Maana usipotoa dhabihu kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya mke wako ama mume wako, atachukuliwa. Maana baby mama na ama mpango wa kando, kuna madhabahu ya kimapepo, madhabahu ya kishetani, anaendanga kule, anatoa dhabihu zake kule. Lakini wewe kwa sababu unasema umeokoka, uko na roho, unaongea kwa ndimi, hautaki kutolea mume wako madhabahu. Kwa hivyo hata kama ukifunga kukula ati kwa ajili ya mume wako asitoke nje, utamaliza tu kufunga. Ile siku yenye umemaliza kufunga, unasikia ripoti, oh, bwana wako amepea fulani mimba, amezaa mtoto. Ile siku yenye unatoka church kuomba ukilia, unarudi kwa nyumba, unapata oh, bwana wako alienda kwa baby mami, amesahau, amerudi na ile vitu yenye mnapatanga ndio mjue tumeenda nje. So ni vizuri cheza na madhabahu, tolea mume wako dhabihu. Useme chukua kitu ile yenye unapenda. Dhabihu ni kitu yenye unapenda, si lazima ikuwe pesa. Enda nayo kwa madhabahu, ambia Mungu, naleta hii kwa hii madhabahu ili mume wangu hakuna siku ambaye atawahi toka nje ya ndoa. Na ukifanya hivyo, hata kama ataenda, watafika kule wote atakuwa mama. Ule baby mama atamwambia, wewe sioni msaada wako, rudi kwako. Sawa?